الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, nimeona nitumie fursa hii kuzungumzia maudhui ambayo naiona ni muhimu na ni ya hatari sana kama umma hatutachukua hatua za makusudi za kuweza kuzinduana na kukisaidia kizazi chetu ambacho kinakuja na ambacho ndiyo mustakabali wetu. Ndugu zangu Waislamu, tutakuwa ni masuuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hatutazungumza haki kuhusiana na yale ambayo yanajitokeza katika jamii yetu. Lakini tutakuwa ni masuuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hatutachukua hatua za makusudi kabisa kukabiliana na hali ya hatari ambayo jamii yetu ya Kiislamu na jamii yote kwa ujumla inakabiliana nayo hivi sasa. Pamoja na umuhimu wa masiku haya ya mwezi Shaaban, pamoja na umuhimu wa kuzungumza mambo yatakayotuandaa kuweza kupokea mwezi wa Ramadhani katika ibada mbalimbali, lakini mtaniwia radhi ndugu zangu Waislamu, nimeona hili nitakalolizungumza ni muhimu zaidi. Leo tutazungumzia swala la ushoga rasmi. Ushoga rasmi. Ndugu zangu Waislamu, hili swala la ushoga bila shaka limezungumzwa katika vitabu vyote vitakatifu. Limezungumzwa katika Injili, limezungumzwa katika Qur'an ambayo ndio kitabu cha mwisho cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ameelezea swala hili lilivyokuwa katika jamii ya watu wa Lut na walivyofanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa Lutan idh qala liqaumihi, kumbuka pale Nabii Lut alipowaambia watu wake, innakum latatuna alfahisha, hakika nyinyi mnaleta uchafu, mnaleta mambo machafu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, uchafu mnaoleta hakuna aliyowahi kuufanya katika mataifa yaliyopita. Yani ni uchafu uliokubuhu. Ni uchafu gani huo? Innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa, nyinyi mnaenda kuwaingilia wanaume kwa matamanio, mnawaacha wanawake, mnawaingilia wanaume kwa matamanio. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu mliopituka mipaka. Nabii Lut alayhi salam na watu waliomwamini ilikuwa kila siku wanahubiri kuhusiana na tabia hii chafu ya wanaume kuwaingilia wanaume wenzao na kuwaacha wanawake. Ilianza kidogo kidogo ikaenea mpaka ukawa sasa hivi mji mzima, aghlabia ya watu wote katika mji wanafanya matendo hayo, ikawa ni kama tabia iliyozoeleka. Baada ya kukithiri kwa dawa na kuwalingania wale watu waliokuwa wanafanya uchafu katika kaumi Lut, wakawa na nguvu, wakawa na umoja, Wakawa na ushirikiano, wakatengeneza sheria na wakajalia wanayoyafanya ni haki yao ya msingi. Hakuna mtu ana haki ya kuwahoji kufanya yale kwa sababu ni haki yao ya msingi. Wakakaa katika mkutano wao wakatoa maazimio kwamba ndugu zangu, kuanzia leo mtu atakayetusema tunamtoa katika mji wetu. Wama kana jawaba qaumihi, halikuwa ni jawabu la watu wa Nabii Lut alayhi salam, illa an qalu, pale walipokaa na wakasema, akhrijuhum min qaryatikum, mtoeni Nabii Lut na watu wake katika mji wenu, innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu wanajifanya wasafi, wanajiona wao ni bora kuliko sisi, wanajiona wao ni tahara, watoeni katika mji. Lakini kabla hawajatolewa ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha adhabu kwa kaumi Luti, adhabu ambayo wanachuoni wa Kiislamu wanasema haijawahi kuteremka kwa taifa lolote. Hata Firaun ambaye alijiita kwamba yeye ni Mungu hakuadhibiwa kama alivyoadhibiwa watu wa Lut. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ukubwa wa makosa waliokuwa wakiyafanya, nayo ni kuwaendea wanaume wenzao, kufanya nao masuala ya kaumi Luti na kuwaacha wanawake. Ndugu zangu Waislamu, kipande hichi cha mwisho cha aya sasa hivi ndio maana yake inaanza kuingia. Pale watu wa Lut waliposema akhrijuhum min qaryatikum, watoweni Lut na watu wake katika mji wenu. Kwa nini wanawaingilia? Leo ndugu zangu, swala la ushoga tunayo nafasi sasa hivi ya kuzungumza. Na leo mimi ningekuwa nazungumza khutba hii Kenya, ningemaliza khutba tu kuna defender ananisubiri pale. Kwa sababu gani? Nimewachafua watu, nimewatukana watu na haki zao, siruhusiwi kufanya hivyo. Ukhrujuhum min qaryatikum, watoweni watu wanaopigania haki hizi katika mji wenu, wanaojifanya wasafi, wanaojifanya wacha Mungu, wanyamazisheni, wafungeni, fungeni midomo yao au watieni magereza. Hili jambo Mwenyezi Mungu apishirie mbali, linakuja kama hatukuzinduka. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, mafundisho ya Uislamu kuhusiana na swala la ushoga na ukaumi Luti kwa ujumla wake yapo wazi sana, kila Muislamu anafahamu. Mfano aya tuliyokuwa tukiisoma hivi punde, makaribio makali yaliyokuja katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo wazi kwa kila Muislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, man wajadtumuhu ya'mal amala qaumi Lut, yule mtakayemkuta akifanya matendo haya ya qaumi Lut ya ushoga, faqtulu alfa'il wal maf'ul bihi, basi muweni anayefanya na anayefanyiwa, wote wawili wauawe. Hadithi sahihi kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, vile vile anasema, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, Mwenyezi Mungu amlaani yule ambaye atafanya matendo haya ya ushoga ya qaumi Lut. La'ana Allahu man amila qaumi Lut, amlaani Mwenyezi Mungu yule atakayefanya matendo haya ya ushoga. La'ana Allahu man amila qaumi Lut, Mwenyezi Mungu amlaani yule ambaye anafanya matendo haya ya ushoga. Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudia kuonyesha makaripio na ubaya wa matendo haya. Ndugu zangu Waislamu, sisi wote ni mashahidi ya kuzidi kuenea kwa vitendo hivi ambavyo vinaitwa ni vitendo vya ushoga katika jamii yetu kwa ujumla. Siku za nyuma, kwa wale ambao Allah amewajalia kuwa na umri kama wa kwangu, labda matukio kama haya yalikuwa ni nadra, ni matukio ya cases ndogo ndogo sana ambayo yanajitokeza. Lakini katika zama tulizonazo yamekuwa sio cases, sio matukio moja moja, bali yamekuwa, Kiarabu wanasema dhahira phenomena, ni jambo, ni wimbi la matukio ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Tumeshuhudia hivi karibuni waziri wa elimu akipiga marufuku baadhi ya vitabu ambavyo vilipenyezwa na vikaingizwa katika shule zetu za kuwasomesha watoto wetu uhalali wa masuala haya ya ushoga kwamba ni jambo la kawaida. Sote tulifuatilia vyombo vya habari na tumeona kuona kwamba ni jambo, ni wimbi ambalo lina mipango maalum ya kuhakikisha kwamba jambo hili linaenea.
Lakini hivi karibuni, ndugu zangu, tumeshuhudia chombo cha juu kabisa cha sheria katika nchi jirani kimepitisha kwamba watu hawa wenye kushughulika na masuala haya ya ushoga wana haki ya kutengeneza taasisi yao, jumuiya yao, NGO yao, na watalindwa na sheria mama ya nchi. Mtu yeyote atakayewasema, atakayewakashifu, atakayewasimanga, basi atachukuliwa hatua. Wana haki kama raia wengine wa kuhubiri wanachokitaka na kufanya wanaoyataka. Hili limetokea jirani zetu. Sasa wenzetu wanaponyolewa kule, sisi tutie maji. Ni sheria imeshapitishwa na chombo cha juu cha sheria. Sasa sisi tusisubiri mpaka itokee sheria ipitishwe ndio tuanze kuzungumza, tutakuwa tunafanya makosa ya jinai wakati huu. Wacha tuzungumze sasa hivi, tuwekane wazi sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa hivi jumuiya inayoitwa LGBTQ+, jina gumu kweli kweli, imeenea kila sehemu, na bendera yao ya rembo ile ya shale sio ya rangi rangi imeenea kila sehemu. Ndugu zangu, hii ni taasisi ya kimataifa, sio ni kijitaasisi, ni litaasisi la kimataifa. Na mimi nazungumza haya maneno kwa ushahidi, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Hatujamjua tu rais wake, tunajua ni Iblisi, lakini ni taasisi kubwa yenye nguvu, ni taasisi ya kimataifa. Na huko mbeleni kama tusiposhtuka, itakuwa ni taasisi kama zilivyokuwa taasisi nyingine, UNESCO, UNICEF, WHO, sijui na nini, inahudumiwa na mataifa yote duniani kulinda haki za watu hawa. Taasisi inaitwa LGBTQ+. Ndugu zangu Waislamu, taasisi hii ilianza kama mchezo. Walianza mashoga wakatengeneza umoja wao katika nchi za Ulaya na Marekani, lakini wakawa ni wachache sana. Wakaungwa na ndugu zao wanaitwa lesbian, mashoga wa kike. Sasa hao walikuwa ni washoga wa kiume, mashoga wa kike nao wakajiunga kwenye kile chama, kikawa kinajulikana kama Lesbian and Gays, LG. Lakini baada ya hapo wakafanya dawa ya upotoshaji, wakaanza kukusanya makundi tofauti na hatimaye ikatengeneza taasisi hili ambalo limebeba jina gumu lenye herufi zaidi ya 5. Sasa nini maana ya taasisi LGBTQ+? L maana yake ni lesbian, wanachama wake ni lesbian. Hawa kina lesbian ni kina nani? Ni wanawake wamezaliwa kama wanawake, wana maumbile ya kike, lakini hawana matamanio na wanaume. Wanakidhi matamanio yao kwa wanawake wenzao, wanaoana wao kwa wao. Wanasema hivi ndivyo tulivyoumbwa, huu ni uhuru wetu wa kuenjoy katika hii dunia, hakuna anaweza kutuzuia. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza la wanachama wa chama hichi cha kimataifa. Kundi la pili ni G, L G. G ni gays. Gays ni mashoga wanaume ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wanaume wana ndevu, wana kila kitu ambacho mwanamume anacho, lakini hawana matamanio na wanawake, wana matamanio na wanaume wenzao. Kwa hiyo wanatafuta haki zao za kuoa na kuolewa na wanaume wenzao, ni haki yao ya msingi wanaume. Hiyo ni G. B ni bisexual, LGB. B ni bisexual, maana yake kuna wengine kote kote wapo, yaani mwanamke ana matamanio kwa wanaume lakini ana matamanio kwa wanawake, yaani yeye kote anaingia sawa. Na wanaume yuko hivyo hivyo, anatamani wanawake, saa ingine ana mke wake nyumbani, lakini anakwenda kufanya kwa wanaume wengine, yaani anaingia kote kote. Wanasema hawa nao ni katika kundi letu, haki zao zilindwe. Kwa hiyo mtu anaweza akaoa mwanamke alafu mke mwingine mwanamume, akawa na wake wawili, mmoja mwanamume mmoja mwanamke, naye aruhusiwe kufanya hivyo kwa sababu ndio uwezo wake unamruhusu na ndio starehe yake inamruhusu. Hawa wanaitwa B, bisexual, wamo ndani ya kundi hili. T ni transgender, LGBT. T ni transgender, ni wale watu ambao wamezaliwa ima ni wanaume Au wamezaliwa wanawake, lakini kama ni mwanamume anapenda kudhihirisha mambo ya kike, anavaa nguo za kike, anajipaka lipstick, anaongea kama mwanamke, yani mwanamke kwisha kazi, lakini maumbile yake yote ni mwanamke. Na akiamua kubadilisha maumbile yake, akaenda hospitali akasema nifanyiwe operation, niondolewe viungo vya kiume, nibandikwe viungo vya kike, haki yake, hakuna kumkatalia, aruhusiwe kisheria. Hawa wanaitwa transgender, ni watu ambao wanahama kutoka huku kwenda jenda nyingine. Lakini ya mwisho ambaye ni Q, hawa wanajiita question. Maana yake ni lile kundi la watu ambao hawajaamua wawe kwenye kundi gani, bado wanafikiria, hivi mimi ni shoga, hivi mimi ni lesbian, hivi mimi ninaingia kote kote, bado sijajitambua. Kama bado hujajitambua, karibu kwenye chama chetu, utajitambua huko mbeleni, wewe njoo, tutakutetea. Kwa hiyo hili ni kundi la mwisho. Lakini mwisho kabisa wameweka plus, LGBTQ+. Plus manake bado fursa za kujiunga zipo, bado fursa za kujiunga zipo. Watu gani wanatakiwa wajiunge hapa? Kuna watu leo wanahoji, wanasema hivi, kwa nini tumezuiliwa tusiwaoe dada zetu? Mimi nampenda dada yangu, kwa nini sheria inizuie wakati ni haki yangu kama binadamu? Sema karibu kwenye chama chetu, tutakutetea na tutapitisha sheria zitakazoruhusu umuoe dada yako. Kuna wengine wanasema mimi sitamani mwanamke, si mwanamume, sitamani binadamu bwana, mimi nataka kufanya mapenzi na wanyama. Karibu kwenye chama chetu, hii plus hii utaingia hapa na tutatetea haki zako. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kitu kubwa ambalo kazi yake kubwa ni kuharibu jamii yetu. Tumeshtushwa kwa sababu tayari majirani zetu pale chombo chao cha sheria kinasema hawa wana haki ya kuwepo, wanaweza wakaanzisha taasisi yao, wasibugudhiwe, wanaweza wakahubiri, wakafanya mambo yao yote na sheria inawalinda. Na kama hili imetokea kwa nchi jirani, sisi kitu gani kinazuia isitokee? Ni lazima tuzungumze, Waislamu tuelewe hali halisi ya jamii yetu inavyokwenda. Ndugu zangu Waislamu, hatari hii ni kubwa sana, na tunashuhudia kukithiri kwa vitendo vya ushoga mashuleni, kwenye vyuo, watu wetu wadogo, mambo haya wanaelezewa, na yamefanyika kwa mikakati maalum ya kuzidisha wigo wa kundi hili la watu. Lakini walengwa hasa ni watoto wadogo, ili baada ya miaka 15 20 inayokuja tuwe na taifa ambalo litakuwa linatetea haki hizi, na ndani yao watakuwepo watu wa aina hii na sheria inawalinda. Kwa hiyo wataingia jeshini, wataingia polisi, watakuwa ni marais wa nchi, watakuwa ni mawaziri, kwa sababu sheria inamlinda. Anakwenda kutafuta ajira serikalini, huwezi kumwambia wewe shoga kaa pembeni, kwambia sheria, katiba inasemaje, sheria inasemaje, itakushtaki. Anaajiriwa. Kwa hiyo anaingia katika sekta zote na kufanya kazi. Ndiyo malengo yanayokusudiwa kufikia katika malengo haya. Mwenyezi Mungu atushikilie mbali. Ndugu zangu, tunazungumza hotuba hii kwa lengo la kuzinduana. Tusingojee mpaka swala limeiva, sheria imepita, ndio tuanze kusema Waislamu tunaandamana kesho, tunakwenda wapi? It's too late. Kuanzia sasa hivi yafanyike mashinikizo kwamba sisi kama Watanzania, kama Waislamu, kama jamii hatukubaliani na hali kama hiyo. Kila mmoja anyanyue sauti yake kwa kadri Allah alivyomjalia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti, jana ameanza kuonyesha mfano wa kukemea masuala kama haya, lakini haitoshi kukemea peke yake, ni lazima ziwepo hatua za makusudi kabisa za kuonyesha kama Watanzania, kama Waislamu hatukubaliani na jambo hili. Ndugu zangu, sheria zote ambazo zinakandamiza mila na desturi za Watanzania lazima zipingwe. Sheria zote ambazo zinakandamiza dini ambazo Watanzania wanazo ni lazima wote tushirikiane katika kuzipinga. Taasisi ya ndoa ni lazima tuhakikishe kwamba inalindwa kwa sheria tulizonazo. Leo ukiwasikiliza watu wengi wanazungumzia katiba mpya, katiba mpya, lakini wanazungumzia kwa maslahi yao ya uongozi. Hawaingii kuangalia katiba mpya katika misingi ya kulinda jamii yetu ya Tanzania. Wanazungumzia masuala ya kisiasa, lakini hawazungumzii masuala nyeti yanayohusiana na jamii kwa ujumla. Leo ndugu zangu, kuna miswada ambayo inapelekwa bungeni Inaitwa maboresho ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Waislamu wengi hawashughuliki kufuatilia vitu kama hivi, lakini ukiangalia miswada ile yote inakandamiza taasisi ya ndoa. Wanaharakati wanasema binti asiolewe akiwa na miaka 18, bado mdogo, ifike 21 ndo aruhusiwe kuolewa. Mswada unapelekwa bungeni na unaweza ukapita kama hatutasimama tukazungumza kama Waislamu. Sasa hizi zote zinakandamiza taasisi za ndoa, zinavunja familia yetu kama Waislamu. Kwa hiyo lazima tuyaelewe masuala kama haya, ndugu zangu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali. Kwanza, serikali ibebe dhamana yake ya kulinda mila na desturi za Watanzania. Masuala ya ushoga sio mila na desturi za Watanzania. Kama ni mila na desturi za Wamagharibi wabaki nazo huko, lakini wao waliopewa majukumu ya kusimamia wananchi na raia na mali zao na haki zao wahakikishe kwamba mila na desturi za Watanzania zinalindwa. La pili, ihakikishe mfumo wa elimu unalinda utamaduni wa Mtanzania. Sera za habari zinalinda utamaduni wa Mtanzania. NGO zinazosajiliwa zinafanya kazi kulinda utamaduni wa Mtanzania, sio kinyume cha hiyo. Mamlaka ya mawasiliano TCRA ihakikishe kwamba mitandao ya kijamii hususan mtandao wa TikTok unalinda haki za watoto katika content zake, kwa sababu leo TikTok ina specification ambazo hazipo katika mitandao mingine. Leo watu katika TikTok wanarusha live usiku wa manane, anarusha anachokitaka bila kujali anayeangalia na umri gani. Sasa kuna nchi tayari zimekwisha onyesha msimamo, zimekwisha igomea TikTok, zimekwisha. Mimi nilikuwa nafikiria TCRA kuna haja ya kuangalia upya kwamba hii mitandao ya kijamii inarusha nini, zile leseni zao zikoje, mambo gani ambayo yanalandana na utamaduni wa Mtanzania na mambo gani ambayo hayalandani, kwa sababu kuna mambo mengi yanaingizwa kupitia mitandao hii ya kijamii. Lakini Baraza la Sanaa Tanzania kuangalia upya athari za wasanii. Ndugu zangu, sisi tunafahamu kuna wasanii wanaume ambao hawajui kuact kitu kingine isipokuwa kuvaa nguo za kike na mawigi na kujipaka lipstick, na wamepata umashuhuri na wametengeneza mamilioni ya pesa, na watu wanawaangalia wanacheka, lakini hawajui impact ya yule msanii wa kiume anaitengeneza nini katika jamii, kwamba unaweza ukawa mwanamke, ndio ile transgender unaitengeneza pale, kuvaa nguo za kike, kupenda kuvaa mawigi, malipstick, wakati wewe ni mwanamume unasema nawachekesha watu, lakini unawachekesha watu, impact inayobakia kwa watu ni ipi? Kwa hiyo Baraza la Sanaa nataka liangalie sanaa za aina hii, lazima zizuiwe, kwa sababu hawezekani kila siku mtu ana act kama mwanamke tu na anaipatia kweli kweli ile role na anapendwa kwa role hiyo aliyokuwa nayo, lakini impact yake katika jamii ni kubwa kupita kiasi. Ndugu zangu, viongozi wa dini, ipo haja ya kuungana katika hili. Tutoe wito hapa viongozi wa dini, Waislamu, Wakristo, haya ndio masala ya kutuunganisha, ndio masala ya kufanya kazi pamoja, kwa sababu jamii zinazoteketea ni jamii zetu sisi bila kujali dini. Hizi kamati zinazoitwa kamati za amani, sijui za maridhiano, hizi ndio kazi zake za kufanya, sio vikao tu, pesa nyingi zinatumika. Amani Tanzania ipo, ibadilike sasa ije katika amani ya familia, watu wazungumzie masuala kama haya, semina zifanyike, maimamu wapewe semina za kuonyesha jinsi gani wanaweza kuzungumza na waumini wao katika mambo yanayohusiana na masuala mazima ya ushoga. Ndugu zangu, ipo haja ya kutoa mafunzo kwa walimu wetu na maimamu wetu kuhusiana na masuala haya ili wajue wanakabiliana nayo vipi. Lakini nitoe wito kwa wazazi wenzangu, hebu tutoe muda wa kuwafuatilia watoto wetu na mabadiliko yao. Tuna kazi nyingi, tuko bize, tunaondoka saa 12 asubuhi, unarudi saa 2 ya usiku. Pata muda wa kukaa na mtoto wako uweze kujua anasoma nini, mambo gani yanajitokeza, kujua, utagundua vitu vingi. Kinyume cha hivyo, ndugu zangu, hawa watoto baadaye watakuja kuwa sio wa kwetu. Na mwisho kabisa, ni jukumu la wazazi, viongozi wa dini, idara za ustawi wa jamii kubaini hawa ndugu zetu walioingia katika athari hizi, ni lazima wasaidiwe, ni lazima wasaidiwe, kwa sababu mtu anaingia katika masuala ya ushoga ni lazima aingie katika matibabu maalum, apewe ushauri nasaha jinsi gani anaweza akatoka kule. Kama zilivyokuwa soba za madawa ya kulevya, zipatikane soba nyingine za watu wa aina hii, kwa sababu tukianza kuwakimbia, kuwakemea na kuwalaani, halafu hatuwasaidii, tufanye hivyo, sababu ataendelea kueneza.
Lakini familia ikishajua mtoto wake ameathirika, kuwepo kuna sehemu ambayo inaweza ikampeleka akapewa ushauri na saha, akapewa madawa, akarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini kusema tuwaache tu hivi hivi, kusema kweli nao wataendelea kuichafua jamii na kuidhuru jamii. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, naomba haya tuliyozungumza yawe ni ujumbe kwa kila mzazi, kila Muislamu, kila anayetusikiliza, kila anayetufuatilia, kwa sababu kweli ni kwamba tatizo ni kubwa kuliko tunavyodhania, na ni lazima tuchukue hatua za makusudi kabisa za kukabiliana na tatizo hili, kuanzia kwa viongozi wetu wa dini kama alivyoanzisha Mheshimiwa Mufti, lakini maimamu na viongozi wengine ni muhimu wakazungumza haya mambo kwa uwazi kabisa na kuhakikisha kuonyesha kwamba Waislamu kama Waislamu haturidhiki hata siku moja na hili jambo kujitokeza na likapenyezwa na likapita likaingizwa mpaka ikaja ikawa kuwa ni sheria. Kusema kweli itakuwa ni kinyume kabisa ya haki ya kwetu sisi kama Waislamu, lakini haki ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo Allahumma ballaght, Allahumma fashhad. Kwa Mwenyezi Mungu nimefikisha ujumbe huu, Mwenyezi Mungu shuhudia. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia kizazi chetu kiwe ni kizazi cha kheri. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udhu bika min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udhu bika min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya